Zangu ambao mnajituma kama mimi kwa usanii, muendelee kutia mkazo. Mimi nitatia mkazo, sita give up, najua usanii itaniomosha.
Kabisa.
Mimi mwenyewe nimefanya kazi ya uhariri, nilisomea pale chuo kikuu pale Mombasani. Hasa inabidi mwenyewe ukiwa na simu na BT karekodi sauti pale, bora mwenyewe waweza songa nwele nalo twende nalo, usiangalie mambo ya masenge siku zote. Masenge atakubaki pale, utapagawa mwanangu, utakinai. Kama uko na talanta wewe jitume. Mimi ngoma zangu mimi sijaenda kwenye producer, sina hela. Sound recorder yangu kwenye simu ndio mambo shega, mambo barida, mambo freshi, tuwazidi kupagawa nayo, tuende nayo. Na ujitume kama mwanaume, usikule cha mtu cha haramu, na tena ujichunge kwa hawa wanadada wa siku hizi. Kuna wale mafisi wana mind wasanii, kumbe kuna virusi wataka kuue msanii ukaje ukazikwe mapema. Tumezika wasanii wengi pale mjini. Mambo shega vipi, nasema ni follow ukiwa Mombasa, ukiwa bara, anga zote, pande zote za Kenya. Mimi Mkenya mwenzenyu, mimi sio mbongo. Mambo shega, mambo right, Maboza Gang. Subscribe pale, bofya kwenye kengele.
Usanii kwangu mimi ni msanii, nachapa ngoma na pia hizi kazi ndogo ndogo nafanya tu, lakini nimeamua nifuate njia moja, kwa maana nikifuata njia mbili hakuna ambao nitafaulu. Sasa nimeamua ni focus na usanii ndio niweze kufanikiwa kwa maisha yangu. Serikali yetu ya Kenya, wasanii kama sisi ambao tuko chini, muweze kutupiga support, na wazazi na nyinyi muendelee kutia mkazo kwamba sisi wana wenyu, kazi ambayo tunafanya usanii ni kazi muhimu ambayo inaweza fanya Kenya yetu isonge mbele na tuweze kuinuliwa katika jina yetu hapa Kenya.
Kabisa kabisa kabisa. Mambo ndio hayo, mambo ndio hayo. Niko na wasanii kwenye studio. Tutakuwa tukiweka ngoma zao ambao wamejaribu kuzitumatuma na ni support tu wanahitaji. Kumbuka kusubscribe, kushare. Maboza Genge mwenyewe atakuwa anakujulisha pia, msanii mwenzake pia atakuwa anakujulisha. Lakini yote tisa tuko ndani ya Safari TV, Safari Radio International Live.
Kushukuru kwa neema Mwenyezi Mungu, ila tu hawa wakilishaji wodi kwenye upande kwetu huku Vihiga ni walaghai wengi, hawatembelei wasanii, wao ni kutembea kupiga sera zao domo kwenye matanga, mambo zao ni kutulaghai. Ikifika mwaka 2027 huyo anakuja na shilingi zake 200 ama 100, anashakupea hiyo ni kura ashanunua. Sisi kama vijana saa hii hatutaki na ngoma. Hivi karibuni nitakuja kutoa ngoma moja, hata kama sina hela, hiyo ni ya kuwafokea hawa mabwenyenye wa kukula hela za wananchi, kutokusaidia sisi wasanii. Pesa za wasanii ziko pale kwenye kaunti, lakini wale wanadiwani wanakula, wanaziweka kwenye mfuko, wanapiga starehe kule ng'ambo, wanaenda kule Nairobi, wanapanga wanakodi pale mkahawa mkubwa. Sasa sisi wenyewe hatujielewi kabisa. Serikali tungelipenda itusaidie kama sisi vijana tuweze kufika mbali. Msanii sio mtu mwenye amekosa maisha. Wengi wanasema na uvutaji bangi. Uvutaji bangi ndio ya kubalika, vijana lazima wakule uraibu wake. Mtu anapenda kile chenye roho inapenda. Ni lazima kama mimi nimevuta miaka 13, kabidi nimestaafu.
Kabisa.
Sasa hivi nikaingia kwenye mziki, sisatiziki kwa sababu ya dhiki, ila tu tuzidi kumwomba Maulana, vijana tujitume na tuache mihadarati kukaa kwenye mbogi mbogi. Mbogi hakuna kitu itakusaidia. Mbogi ni wewe na mke wako na kujitafutia. Kama mimi ni babake mzazi, niko na watoto wawili. Mungu tu azidi kunilipa neema na baraka palipopote na tunuku. Nazidi kuwapenda nyinyi wakazi wangu wa Vihiga. Mambo shega, mambo right, Simpak Boy wa Makande.
Tutakuwa
Yeah. Simpak Boy, mtoto wa Makande 001.
oh.
Sio Empress Joy. Nampenda Empress Joy tu forever. Huyo ndiye mpoa wangu nampenda, bila shida ninataka kukupenda, bila noma nitabaki kukupenda. Empress Joy nakupenda samahani, kwani kuna utani? Sio samahani, niko kiwanjani nabaki kukupenda. Empress Joy, you are mine forever.
Ni Rahim G, sikia, I Empress Joy, baby girl akiwa lai uko fiti umenimada, baby girl nitakutunza, mimi sitakutenga, baby girl nitakutunza, mimi sitakutenga, ama fala wakikamua kupati, ama fala wakikamua kupati, baby girl uko fiti akiwa lai umenimada.
Empress Joy nakupenda, wewe ndiye mpoa wangu nakupenda, haina shida kwani nakupenda. Empress Joy nakupenda samahani,
Ai, ni Rahim G, baby girl uko fiti umenimada, unanipa tu mapenzi hadi napagawa. Baby girl nakupea tu mapenzi hadi tu napagawa. Baby girl uko fiti, nitakutunza, sitakutenga, mi Rahim nanipe.
Tu mapenzi na pagawa, si uongo na pagawa. Baby girl akiwa lau umenimada, mimi nadai twende base nikuchape tu mamita akiwa line niko base nimechill na mabesti. Ai, nimechill na mabesti.
Yeah, Empress Joy, baby girl, Empress Joy, nakupenda. Kwani kila siku tu tunakula tu mrenda. Leo ni nyama, kesho ni maziwa lala, kila siku wanabaki wala. Empress Joy, nakupenda, mtoto tu mdara kutoka Sinpak Boy. Kama ukija pale mtandao wa kijamii nitafute pale Sinpak Boy. Ukija pale TikTok njoo pale Sinpak Maboza Boy. Ukija pale YouTube utafuta Maboza Gang Gang pale utanipata. Jina langu mwenyewe ni Sinpak Boy, mimi ndio kinara wa Maboza Gang. Niko na hapa mwanangu wa kando ubavuni anaitwa Rahim G. Bado kuna wengine na bado tuko na wengine bado hawako kwenye studio siku ya leo. Tungependa utufollow pale YouTube. Hii ngoma Embrace Joy nilimwimbia mpenzi wangu, ilikuwa baada ya kukosana na mwingine, ikabidi sasa kutokuwa na break, ikabidi niimbe Embrace Joy kwa sababu tulianza tukakutana naye, nikamwambia wewe mchumba vipi tuweza chumbiana? Baadaye tukachumbiana, ndio hivyo, ikabidi nimemtengenezea wimbo nikaweka kwenye YouTube pale, nikamwambia mshikaji wangu, oya pale nipe mistari pale, wewe utakuwa basmani, mimi nitakupiga kama chorus. Na hiyo ngoma ilikuwa ya Tipsy G, alikuwa shatoa baada ya siku 5.
Kabisa.
Ndio baadaye tukatumia hiyo beat. Pale popote ulipo subscribe pale. Sisi ni watoto wa Ingoo, tunapendana sisi wote, umoja ni undugu, unyonge ni kuzikana siku.
Mimi kwa majina naitwa Rahim G. Ukitaka kunipata kwa mtandao una download Maboza Gang, hapo ndio unaweza nipata. Mimi vile ningetamani kazi yangu ikuwe usanii, na usanii naipenda sana, naamini katika maisha yangu usanii ndio itanilisha. Na tuingie kwa MCA na MP. Hao ndio wanataka watupige support bado vile tuko chini hivi, watupige support ili tuweze kuendelea mbele na sisi tuomoshe Kenya yetu iweze kuonekana.
Ningelipenda kama mtu yoyote anaweza jitokeza atupige support sisi Maboza Gang, awe kama promoter wetu. Hatuna promoter, sisi wenyewe tunajipromoti. Ni vile ukosekavyo wa hela, sababu uko na familia pale, unataka ujikimu mwenyewe, unataka ujivishe, ni saa ngapi utapelekea hela producer? Sasa inabidi mwenyewe ufanye vile wajiweza, pale wewe mkono wako waweza jikakamua. Uweze enda kuwa shogo ujiuze ndio uende rekodi ngoma. Hiyo ni mambo mengine, kama wasanii wengine wanafanya hivyo. Hizo ni tabia za kisenge, utakana uepuke vitu kama hizo. Hizo ni laana umelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Sisi tunaomba support pale popote ulipo, utufollow pale YouTube na promoter jitokeze. Nambari zetu pale unaweza tupata pale kwenye Facebook Sinpak Boy, unani inbox tu unaniambia mimi ni promoter, tunakutana. WhatsApp bado tunaweza ongea. Kwa hayo tu mimi ningelipenda Wakenya wetu mtufollow na sisi tuwafollow. Hayo tu ndo mambo tunaomba promoter jitokeze, mambo shega, mambo right. Neema ya Bwana ziwe nanyi siku zote, inshallah nyingi.
Kabisa kabisa, shukran, asante tena sana. Maybe tukimalizia, tukifunga mkutano wetu wa Jua Wasanii Wetu, kila weekend tutakuwa tukizidi kukaa nanyi. Mambo yako mengi, programu ziko mingi ambazo kweli sisi kama wasanii lazima tutakuwa tunafuatilia fuatilia tujue kuna jiri nini ndani ndani ndani. Mimi nikisema tu, mimi nimekuwa wako James Egesa ndani ya mtandao hii na.